Mpenja TV. Ni siku nyingine tena ambapo tunakutana hapa kwa ajili ya kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri katika anga mbalimbali la kimichezo. Jina langu naitwa Emmanuel Tubon, lakini nyuma ya kamera naitwa Mariamu Mshana. Tupo hapa kwa ajili ya kujuza yale yote yaliyojiri katika viwanja mbalimbali, lakini pia stori za hapa mtaani. Mambo ni mengi sana kwa ajili ya kuzungumza michezo, na tumefanya doria na kumtafuta mshabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Si mwingine huyu ni mzee wa mashuka. Kabla tunaenda kuungana naye, kwanza nikupe habari njema kuhusiana na Leonbet TZ. Leonbet, kampuni ya kubashiri hapa nchini Tanzania, ambayo kadri ya siku inavyozidi kwenda mabwana wamezidi kutoa washindi. Unao pia nafasi ya kuungana na washindi hao kupitia kuingia mitandao yao ya kijamii ukaandika www.leonbet.co.tz. Lakini pia kwa jua kali kama hili kwa hapa jijini Dar es Salaam, unaweza pia ukajipoza na maji ya GSM na mambo kwa kwenda super zaidi. Nipo na mzee wa mashuka. Brother, mambo vipi?
Asa safi kama kawaida.
Kama kawaida. Wewe unabashiri mzee wangu?
Mimi ni bingwa kubashiri tena na bashiri na Leon Bet.
Leonbet.
Leon Bet wanakupa mkeka moja safi sana. Kwanza kitu kimoja mimi nilichowapendea kwamba kuna bonus wanayo. Bonus walokuwa nayo kwamba ukibeti ukipatia kuanzia mechi 6 7 kuna bonus wanakupa. Kwa hiyo nasema kwamba Watanzania wote kwa ujumla kwamba tubashiri na Leon Bet.
Lakini pia usisite kumwambia Mtanzania kwamba kuna ile kodi ya 444 Baraka Mpenja nakupa pesa pia.
Yani hiyo hapo ndo kitu ambacho kwamba ni cha muhimu, nilikuwa nataka nije sema ukanikatisha. Kwa hiyo nasema kwamba na imani wa Tanzania wameshasikia. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote kwamba fuatilia Mpenja TV utapata faida kibao.
Young Africans katika kuhakikisha kwamba mnakuwa bora zaidi katika msimu unaofuata. Siku ya juzi mmefanikiwa kumbakisha nyota wenu mshambuliaji Clement Mzize ambaye alikuwa na ofa nyingi sana kutoka nje. Kwenu nyie hili mmelifurahiaje ama mmelipokea vipi?
Sisi kwa sisi wanachama na mashabiki, hasa kwa wanachama zaidi, kwa sababu wanachama ndio wanaosababisha mchezaji mzuri abaki. Unajua unapokuwa unataka kuitwa timu bora au timu nzuri, lazima uwe na wachezaji wazuri, na hasa hili swala ameungana nalo mwanachama moja kwa moja, kwa sababu yeye ndo anaadiliki kusema kwamba huyu mchezaji aondoke, huyu mchezaji abaki, kutokana na tofali ambao kwamba atakalo linunua. Kwa hiyo utakaponunua tofali, ina maana unahakikisha kumbakiza mchezaji ambao atakuwa bora kubaki katika timu ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo wanachama zaidi ndo wameoshiriki kabisa mchezo wa kusema kwamba bwana Mzize asiondoke, kwa sababu tuna mashindano ya klabu bingwa, alafu na pia vile vile ni taifa kubwa itakapokuja chani ya msimu unaokuja, kwa sababu ukiondoka, ukimuondoa tu Mzize, ina maana tayari chani tutakosa mtu wa ambao atakuwa ni forward kwa pale mbele kutokana na wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo ina maana kwamba tumembakisha kwa lengo moja kwamba Yanga tuendelee kuwa imara, tuendelee kuwa bora. Na pia vile vile tumembakisha kwa sababu kwamba chani itakayokuja tuendelee kuwa na mtu ambaye atakuwa ni tegemezi, kwa sababu Mzize ni kila siku anazaliwa mpya. Yaani Mzize kila kizali akiamka asubuhi tayari kiwango kinakuwa kiko tofauti. Kwa hiyo ina maana tunasema kwamba yote kwa yote tuna furaha sisi mashabiki na tuna furaha sisi wanachama kwa kumbakisha Mzize, kwamba ina furaha kubwa kwa sababu tuna mashindano makubwa. Tuna mashindano ya tarehe 16 kumfunga Kolo kwa mara nyingine, mara ya 6 mfululizo hii inakuja. Na ndio maana ukiangalia kwa jinsi mienendo inavyoenda kwenye mitandao, mara wanakuambia hatuendi, mara wanakuambia sijui hivi, mara sijui ratiba imebana. Ratiba ingekuwa imebana, basi kama vipi? Kama ratiba imebana, tufanye tarehe 10 ndio iwe siku ya nani ya ngao ya jamii. TFF ni waombe tarehe 10 iwe ndio siku ya mwananchi, ya nani, ya ngao ya jamii.
Tarehe 12 siku ya wananchi.
Yani ikipigwa hiyo hapo tayari sisi wananchi tutakuwa tushafanya na sherehe yetu.
Sherehe itakuwa ni hapo hapo.
Itakuwa ni hapo hapo. Yani tarehe 10 wao si wanatamasha tarehe 10. Sasa ile tarehe 10 siku ya tamasha lao ndio hiyo ndio siku ya ngao ya jamii. Sisi tukutane mle uwanjani.
Okay, sasa
Wanasema ratiba ili kuepusha ratiba wanaoiwasema mimi bana. Unapokuwa unasema umesajili wachezaji wazuri, wachezaji wakuja kuleta ushindani kwenye ligi yetu ya Tanzania, washindani ambao unajua kabisa kwamba hao watakuja kukuofa kitu. Kwa nini uogope mechi? Kwa nini uanze visingizio? Kwa nini uanze kutoa sababu zisizokuwa na maana? Light ingekuwa kusema kwamba ratiba, Uingereza ningekuwa namba moja kuanza kulalamikia ratiba. Uingereza wana ratiba, wana michezo zaidi ya 7, lakini na yote wanaimudu ndani ya wiki moja. Kwa hiyo tuseme kwamba Unapokuwa na mchezaji mzuri, unapokuwa tayari una kikosi bora, unapokuwa una uongozi bora, unapokuwa una benchi la ufundi bora, haitakiwi kuogopa mechi. Tayari unasema una Mpanzu, tayari unasema una nani, una Soa, tayari unasema una nani yule Mwarabu, tayari unasema una wachezaji wengi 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 wazuri. Sasa kwa nini useme kwamba ratiba imekubana? Na ukiangalia Botswana unaweza ukatembea hata kwa mguu kafika. Sasa ukisema ratiba na Yanga yeye asemeje? Yanga yeye anaenda wapi? Anaenda wapi huko? Wapi huko anaenda? Jina limenipita kidogo, ila tutalikumbuka baadaye baadaye. Sasa ukiangalia kwamba sisi tunasafiri umbali wa siku kama mbili hivi ndo tunafika. Sasa wewe sehemu ambayo unaweza ukatembea kwa mguu unasemaje kwamba ratiba imekubana? Tarehe 16 kipigwe na tujue kwamba nani bingwa wa ngao ya jamii na tujue msimu tunauanzaje.
Okay, tukiangalia tukibaki hapo kwa watani zenu, naona usajili wanaofanya umekuwa ni wa moto. Juu jana tu wametoka kumtambulisha Selemani Mwalimu kutoka Wydad. Nyie kwenu haiwatishi?
Ujue mchezaji wa mkopo hawezi kukutisha. Yaani mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo, mchezaji ambaye anachukuliwa kwa sasa, yaani mchezaji ambaye anatisha ni yule ambaye umevunja mkataba, kama Yanga African Sports Club anapovunja mikataba ya watu. Wachezaji wanaokuja Yanga wote wamevunjiwa mikataba. Hakuna mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo Yanga Afrika. Kila mchezaji, lakini pale ukipiga hesabu wachezaji kama 6 hivi, kila mmoja kaja kwa mkopo. Sasa unapomletea, yani una maana unakuja kumkuzia mtu kiwango, na maana yule yani kama nguo ya kuazima. Yaani unapokuwa umeazima nguo, ina maana tayari usijisifie kwamba una nguo nzuri. Kwa sababu hiyo mtu yani mwenye nayo anaweza kaichukua muda wote. Kwamba yani anaweza kaichukua muda wote. Kwa hiyo sasa usijisifie. Selemani Mwalimu amekuja, yani muda wote Wydad wakimtaka wanakuja kumchomoa. Sasa si watakuja kulia na nani? Yule wa Mamelodi wakija kumtaka tayari watakuja kunani? Yaani kila mchezaji aliyekuja pale, hata huyo Mwarabu siku wenyewe akimtaka anakuja kuondoka.
Okay, sasa pia tuzungumzie Young Africans nyie upande wenu kwenye upande wa kimataifa, kwa sababu kwenye ligi inaonekana kama ni tayari mmeshazoea kubeba taji hili mara 4 mfululizo, mara 31, lakini kwa sasa hivi tuseme kwamba ni mara 4 mfululizo.
Sema mara 31.
Yeah, twende kwenye mashindano ya kimataifa kwa kikosi chenu ambacho wachezaji mmefanikiwa kuwabakisha. Unaiona Young Africans ikienda kufanya nini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Na hilo ndio lilikuwa lengo, kwa sababu engineer na pamoja na GSM na uongozi pia, yani kabineti yote ya uongozi wa Yanga Afrika, ndio jambo ambalo kwamba waliwasii wakaomba wanachama kwamba wanunue tofali, walikuwa na malengo yao. Kwa kusema kwamba sisi yani kwenye mashindano, yani huku kwenye ligi ya Tanzania hatuna mpinzani. Sasa upinzani umebaki kwenye ligi ya klabu bingwa. Kwa hiyo sasa mashindano ya klabu bingwa ndio nitakuwa kwamba tujue tuna confirm vipi ili kwa ajili ya kufuzu kuvuka lile lengo ambalo kwamba tulikuwa tunalitaka. Engineer alisema kwamba usajili unaofanya msimu huu utakuwa bora kuliko misimu yote aliyofanya usajili, na tumeona kitu kilichotokea. Na akasema kwamba malengo yake kwenye klabu bingwa ni kufika nusu fainali, lakini aliweka mtego kwamba nusu fainali sisi na maana yani kwa tuliosoma ambao tuna D tunasema kwamba moja kwa moja naye anataka fainali. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote tusapotiane kwa lengo moja na kwa nia moja, kwamba tuhakikishe kwamba tunampa support engineer na GSM na tunakunywa vinywaji vyake bora, na tutakapokuwa tunafanya hivyo na imani kwamba Yanga African Sports Club msimu huu klabu bingwa watatutafutia mbali kabisa kabisa, kwa sababu hatuna mpinzani.
Mbali kabisa.
Ukiangalia yani ujue nimeangalia Mamelodi, nimeangalia timu zingine, kujua Mamelodi nimeangalia mechi juzi na Kaizer Chiefs. Yani nimewaangalia, yani nimeangalia na timu zingine. Kwa kweli kusema kweli hamna timu.
Kuna Ahli,
Hamna kidogo Al Ahly ndio tunaweza kufika naye finali.
kuna Esperance tu.
Achana naye huyo, tushamtoa kwenye ramani. Ujue mtu ambao kwamba tayari anaanzia awali kama sisi, ina maana huyo yani ujue kwamba ni mkubwa mwenzio. Yaani ina maana hakupiti kitu chochote. Watu ambao wanatupita ni watu wawili tu ambao ni Al Ahly na Mamelodi ndio wanatupita Afrika hii. Yaani wao ndio wana viwango kuliko timu yoyote. Yaani Al Ahly na Mamelodi, lakini Mamelodi wenyewe nimewaangalia hamna kitu, sema tu kwa sababu huko nyuma walifanya vizuri ndio maana nimewabeba. Lakini wangekuwa wanatafuta takwimu za kipindi hiki, haki ya Mungu Mamelodi angeangukia nafasi ya 800.
Lakini timu kama hizo kama Mamelodi huwa kwenye ligi, so unapofananisha mfano kama Al Ahly wanapocheza michezo ya ligi ni tofauti na klabu bingwa. Kwa hiyo huwezi kuangalia kwa uwezo.
Ujue unaambiwa kwamba nyota njema huonekanika asubuhi. Usipofanya vizuri kwenye ligi na hata kwenye mashindano ya klabu bingwa ufanye vizuri. Ila inategemea ukishatolewa kwenye klabu bingwa ndio unakuja unaanza kuleta nguvu kwenye mashindano ya ligi ya ndani. Kwa hiyo tunasema kwamba unapofanya vizuri huku, Inatakiwa kwamba na huku uonyeshe moto. Sasa ukiangalia Kaizer Chiefs, Nabi nimemsifu sana. Nabi ni mtu wa kutengeneza kikosi. Ameangalia kikosi cha yani walimpa misimu sijui mingapi, msimu ule pale kaangukia nafasi ya ngapi, lakini nafasi akasema kwamba nakuja kivingine. Anapenda kuamini watu ambao kwamba yani wewe utegemei, na wamemuofa jambo zuri tu. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Kaizer Chiefs ndo anaongoza ligi South, ana pointi 10, alafu ukiangalia Mamelodi na pointi 8, yuko nafasi ya 4. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote kwamba Mamelodi asipojitambua mapema, so kwenye ligi ya South, so kwenye mashindano ya klabu bingwa ataangukia pua. Ila sisi wana Yanga African Sports Club ndio maana tumeamua kuwabakisha wachezaji ambao kwamba wako moto, ambao kwamba wa kwanza ni Mzize, wa pili Pacome, wa tatu Max, na wachezaji wengine walobaki akiwepo Duke Abuya na wakina Mdasili.
Tangu hiyo.
Mdasili naye walikuwa wanasema kwamba tunamchukua. Huwezi kumchukua mtu ambao kwamba unajua kabisa kwamba GSM yupo, engineer yupo. Yani angekuwepo hayupo GSM na engineer, ungesema mchezaji unamchukua, lakini engineer yupo na GSM. Yani ni jambo, yani kwa kwetu sio rahisi kutoka Yanga African Sports Club kwenda upande mwingine kwa ajili ya kwenda ni jambo ambalo kwamba itakuwa nani, GSM anafanya kazi, engineer anasimamia kazi.
Okay, sasa kwa upande wako sasa tuongee kishabiki zaidi. Mmefanya usajili mkubwa sana Young Africans. Eneo ambalo labda una mashaka pia wewe binafsi kwamba aidha natakiwa liongezewe mtu kwa muda mchache tu uliosalia ile.
Mimi kwangu mimi siwezi nikasema kwamba nikasema kwamba kuna sehemu ambapo kuna pengo. Yaani pengo sisi kwetu halipo, kwa sababu kila pengo tulilolitoa limeshazibwa. Ukiangalia nafasi ya Ucho tayari ina mchezaji, ukiangalia nafasi ya Chama tayari na mchezaji, ukiangalia nafasi ya wachezaji walioondoka wote, Kibabage nafasi yake tayari imezibwa, ina Zimbwe Junior.
Nickson Kibabage.
Yaani beki bora Tanzania. Yaani ukiangalia na nilikuwa nataka nimshauri engineer kama itampendeza, ujue kolamu ya Taifa Stars ni nzuri sana ile. Yaani ukimwangalia Zimbwe, ukimwangalia Baka, ukimwangalia Jobu, ukimwangalia Kapombe. Kale mimi nilikuwa napenda kama itampendeza kabisa engineer, dirisha dogo tumchukue na Kapombe ili iwe kolamu nzuri ya Taifa.
Wote wawepo pale.
Yani unachukua, yani ukianza kule namba 3 mpaka unakuja namba 2, yani ni kolamu ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kama itampendeza engineer, dirisha dogo tumchukue na Kapombe ili tuendelee kuwanyong'onyesha zaidi.
Sio dirisha hili hili, maana muda umebaki.
Muda umebaki sasa, inategemeana kwamba hesabu, kwa sababu sasa hivi hesabu kama hesabu inalipa, kama hesabu bado ipo, yani kama itawezekanika tumchukue hapa hapa kabla hawajaanza kujitapa sana. Ili lakini mimi ningependa wajisifie kwanza, afu dirisha dogo tumnyakue mwezi wa 12. Yani wasitegemee, yani wasijue, wajue kwamba yupo, kama Zimbwe alivyokuwa anasema kwamba yupo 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 yupo, watu wakashika tukakwala.
Kwa maana hiyo naamini kwamba Young Africans nyie swala la hela kwenu si tatizo.
Si kwetu sio tatizo, kwa sababu tuna wanachama zaidi ya bilioni 2 duniani. Tuna wanachama tu, achana na mashabiki. Ujue kuna kadi za wanachama na kadi za mashabiki. Wanachama tuko zaidi ya bilioni 2. Sasa kama ukipiga hesabu tufanye kwamba kitu kimoja sasa, wote hawajatoa 24,000. 24 wametoa bilioni 1, kuna shilingi ngapi pale?
Hela nyingi sana.
Si hela nyingi. Kwa hiyo ina maana kwetu sisi Yanga Afrika kwa ni kitu kinachoitwa pesa. Pesa sio. Sasa ukiangalia sasa wewe unakosaje pesa? Tayari kwanza una GSM. Alafu tena una Sport Pesa. Alafu una haya. Alafu yani kuna mambo mengi ambayo kwamba yako pale na mikataba mingine ambayo watu wameingia pale hawajataka, yani ni kwa ajili ya matangazo tu, kwa ajili ya mechi tu, basi haikai kwenye jezi wala kwenye nini. Kwa sasa unapokuwa kwanza na watu wao tu wawili hao GSM na Sport Pesa, tayari una kola moja nzuri sana ya pesa. Na ukija kuunganisha na pamoja na mashabiki, tayari unakuta una kiwango kikubwa ambacho sisi Yanga Afrika kwa kipindi hiki tuna uwezo wa kumchukua mchezaji ya sehemu yoyote ambayo tunaitaka. Sema kwa sababu watu wengine huwa wapendi kuachia wachezaji wao. Umeona kwa mfano kama Al Ahly, inabidi tuangalie mikataba ya Al Ahly wanaoifanya na Esperance ya Waarabu wanaoifanya, tuseme kwa ujumla. Kwa sababu unakuta mchezaji wanamchukua wanamsainisha miaka 5 4, ili mradi kwamba atakapokuwa mzuri mtu akitaka kuja kumchukua kwamba mtu anani. Kwa sababu ndio maana tuangalie kwamba Mzize ingewezekana angepewa miaka 10
Pale Yanga Africa.
Yanga Afrika.
Alafu na wachezaji, yani wachezaji wa Pacome angepewa hata miaka 6, alafu Max apewe miaka 5, alafu na Duke Abuya angepewa hata miaka 8. Yaani maana unawakamata wachezaji wale wazuri wazuri unawapachika pale. Kwa mfano kama Baka angepewa hata miaka 20 na Jobu naye, yani wangepewa hata miaka 20. Zimbwe naye kaja pale, yani kama itapendeza, yani aongezewe hata miaka 7 juu. Ujue hata kama mtu atakapomhitaji akiangalia mkataba miaka 7 ametumikia mwaka mmoja, imebaki miaka 6, huyo achukuliki huyu. Kwa tayari unakuwa bado na kikosi bora cha msimu 3 4 mbele. Shelewa. Kwa ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa hivi tujifunze kwa ajili ya kuchukua, yani tusiandikishe mikataba ya miaka miwili miwili, tuachane nayo, tuanze kuchukua kuanzia miaka 4, 5, 6, 7, 10. Kama ikiwezekana Diala yule apewa hata 30 Yanga. Kwa so kipewa 30, yani mtu anakuwa anaogopa. Kwa hiyo haya una B100. B100 unayo? Kwa hiyo inakuwa nani, kwa hiyo ndo kitu ambacho kwa tunatakiwa kwamba tufanyeje, tuingie kwenye huo mfumo. Na imani kwa uwezo wa engineer hayo mambo yanawezekana. Ipo siku tutakuja kuanza kuelezana kwenye hapa kwenye mic ya Mpenja TV.
Okay, tumalizie na hili hapa. Jezi mmetoa nyinyi kama mashabiki ama klabu ya Yanga imetoa jezi mpya. Lakini hivyo hivyo kesho kutwa siku ya Jumapili Simba Sports Club watani zenu wanategemea kuzindua jezi. Kwanza jezi zenu nyinyi hapa kwa upande wenu mmezipokeaje nyinyi kama mashabiki?
Sisi tumezipokea jezi zetu kwa mikono miwili na mikono safi, kwa sababu kwanza kitu kimoja, sawa, jezi zinatengenezwa lakini hakuna jezi iliyotengenezwa bora kama ya msimu huu. Yaani jezi ya msimu huu ni bora kuliko, kwa sababu imekuja kwanza moja imekuja kiuhalisia na imekuja yani kiuhalisia wa Mtanzania, kwa sababu ukiangalia ina mwenge ambao ni asili ya Mtanzania. Ukiangalia miaka 35 ya Yanga kuanzishwa na mambo mengine, na ukiangalia kuna nembo, kuna kinembo pale kinasema walisepa, ambao kwamba ni uhalisia kabisa, kuna watu walisepa tarehe 8. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote kwamba sisi tumezindua jezi na tumenunua jezi ambao ni bora, tofauti na wengine ambao kwamba jezi zimevuja wanajifanya kupandisha tarehe ya kufanyaje, ya kuzindua. Kama wangekuwa wanajua, kama kweli walikuwa wanajua zile jezi ni zenyewe, wangezindua.
Kwa zilivuja zile zenyewe
Yaani zile ni zenyewe, na ndio maana wameailisha kwa ajili ya kwenda kubadilisha. Yaani moja, wanataka kubadilisha jezi za msimu unaokuja, hizi wazibakishe kwanza, au wanataka kuongezea kitu kwenye ile jezi ili zisijulikanike kwamba ni zile ambazo zinani, kwa sababu kama ni zenyewe, si wao si wababe.
ili zisijulikane.
Wao si wababe wa jezi, wanasema kwamba tuna jezi OG. Wangekuwa kweli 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 zile jezi wangezindua tarehe 27.
Zindua tarehe 27.
Wangezindua, lakini kwa sababu wameona kabisa kwamba hiki kitu kweli sio bora, yani watu wameshakiona sio bora, wenyewe wameanza kudoubt kwamba hiki kitu sio bora, na ndio maana wamesogeza siku hizi, siku za wiki hii, wiki moja, kwa teknolojia tulokuwa nayo, ambao kwamba ukimwambia mtu bwana ongezea kitu fulani, ndani ya masaa tu kadhaa tu hadi kila hata kama jezi zipo bilioni 5 zishaisha, alafu dakika ya mwisho mnaweza jezi hapa, si walikuwa walisema kwamba kama walikuwa wanajiamini jezi sio yenyewe wangezindua.
Bana, okay.
Lakini kwa sababu jezi ilikuwa ni yenyewe, na ndio maana wamesogeza siku mbele kwa ajili ya
Funika funika jambo.
kufunika funika jambo ili watu waseme kwamba bwana ile jezi ilikuwa sio yenyewe kumbe, lakini ile jezi ni yenyewe, na ndio maana wamesogeza mbele kwa ajili ya kubadilisha au kuleta jezi zingine.
Zungumza na wanachama pia mashabiki wa Young Africans kuelekea siku ya wananchi, lakini pia matumaini yako na kwa msimu 2025 2026.
Kwanza kitu kimoja kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africans Sports Club duniani kote ni kwamba ujue unapokuwa unashabikia timu kama Young Africans Sports Club, kwanza unatakiwa uipe support. Ujue kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uvifanye kama shabiki, kama mwanachama. Ambayo cha kwanza ni kununua bidhaa za Young Africans Sports Club, bidhaa za GSM na maana tuseme pamoja na SportPesa. Alafu na pia vile vile kama mwanachama na shabiki wa Young Africans Sports Club, inabidi uisupport timu yako unapoenda kuiangalia inapokuwa inacheza popote pale ilipo, kwa sababu kwenda kwako uwanjani ndo kuinufaisha Young Africans Sports Club. Kwa hiyo sababu sikae kwenye TV kusema kwamba oh, mimi kuna ujue kuna watu wengine wanakuwa mimi siwaelewagi. Mtu anakuambia mimi nikienda uwanjani sioni vizuri, matukio hayarudi. Kwamba uwanjani unapoenda pale uwanjani huendi kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira, unaenda kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yako.
Sio kwenda kuangalia mpira. Sio kwamba sisi tunaenda uwanjani kila siku kila mechi mnatuona, sio kusema kwamba tunaangalia mpira. Sometimes unakuta goli linafungwa hata hujui kama limefungwa. Kwa hiyo unaenda kuisupport timu yako, unasema kabisa kwamba hii timu yangu inabidi niende nikaipa support. Kiingilio hiki hapa na imani kwamba kitasaidia kwa ajili ya kuboresha pale Yanga Afrika, kwa ajili ya kuwalipa wachezaji mishahara, kwa ajili ya kupata nauli ya kuendea sehemu fulani. Kwa hiyo ndio jambo ambalo itakuwa tuifanye sisi mashabiki pamoja na wanachama. Kwa hiyo tuachane na masuala mengine, tuende tukaisupport timu tukiwa uwanjani wote kwa pamoja. Na wachezaji na imani wakiona kwamba wewe mwanachama na shabiki umeingia uwanjani, na wenyewe wanapata moyo, wanasema kwamba hao wananchi mashabiki wetu kuna kitu wanataka tukifanye. Kwa hiyo nao wanakusupport, wanakupa matokeo mazuri.
Okay, shukrani sana.
Nami nashukuru sana.
Oh, in! Wow.